Sual, mtu ameingia msikitini amekosa rakaa moja, mathalan isha, amepata rakaa tatu. Bila shaka imamu akipiga salamu atafanya nini? Atasimama kukamilisha rakaa moja. Sasa imamu akapiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sasa je, yule maamuma ni lazima amsubiri imam apige salamu ya pili ndio ainuke? Ama anaweza ile ile salamu ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah, yeye akainuka kukamilisha? Al-ahwat, kama wanavyosema ahlul ilm, jumhurul ulama wanasema salamu ya kwanza peke yake ndio ya wajibu. Salamu ya kwanza peke yake ni ya wajibu. Aliyosema mbili ni wajibu ni nani? Imam Ahmad ndiye aliyesema ni mbili, zote mbili ni wajibu. Lakini Shafi na Malik anasema zote mbili, ya kwanza ndiyo wajibu, ya pili ni sunna. Tumeelewana? Kwa hivyo ukishika madhhabu ya Imam Ahmad, hufai wewe kupiga salam, hufai kuinuka juu kukamilisha rakaa mpaka imamu amalize salamu ya pili. Lakini katika madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i na Malik, akishakupiga salamu ya kwanza unaweza kusimama ukakamilisha rakaa yako. Lakini al-ahwat ni kumsubiri imamu mpaka amalize kupiga salamu ya pili, kisha ndio uinuke ufanye nini? Uinuke ukamilishe rakaa yako, khurujan min al-khilaf, kwa sababu unaingiza sala yako kwenye shak. Hata qala al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala, yani as-sahih inda Ibn Baz ni kwamba lazima salamu zote mbili.